Bado tupo uwanja wa Uhuru, uwanja wa shamba la bibi hapa maeneo ya Taifa Temeke, kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club pamoja na Namungo na mashabiki wa mpira kwa ujumla. Tumekutana na shabiki hapa wa Simba Sport Club, amekuja kushangilia timu yake. Inakuwaje kaka?
Ase fresh kwema?
Bwana, unaonekana kama marangu marangu au ni mzao hapa Dar es Salaam?
Hapana, mimi ni Msukuma mchangamfu kutoka Mwanza.
Ah, Msukuma aliyechangamka.
Msukuma alichangamka kutoka Mwanza huko Magu.
Ah, Mwanza ndo umezaliwa au unaishi hapa maana?
Nimezaliwa Mwanza, nimetoka Mwanza kwa ajili ya kuja kuangalia game hii.
Ah, bwana wewe.
Ndio.
Umetoka Mwanza kwa ajili ya Simba Sport Club.
Nimetoka Mwanza Rock City kwa ajili ya kuja kushuhudia hili game ya Simba dhidi ya Namungo. Na baada ya hapo saa 10 nageuka.
Pamoja na kuwa tia maji tia maji, lakini wewe umesema Simba timu yangu na kwenda kuishangilia popote nitakapokwenda na mimi nipo.
Brother, mimi kazi yangu ni mvuvi, alafu kazi yangu nyingine ni kubeti tu basi. Kwa hiyo mimi waga nafuata mikeka.
Unafuata mikeka.
Ndio.
Na mara ya mwisho wewe kupata hasara kwa kubeti ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni tarehe 5.
Ilikuwa tarehe 5.
Ni tarehe 5.
Tarehe 5 ambapo Simba Sport Club ilifungwa goli 5.
Ndio, niliweka milioni 3 nikapigwa.
Ah.
Na mara yangu ya mwisho pia kunufaika na masuala ya kubeti ilikuwa ni jana.
Jana
Nilifuata Yanga nikaweka milioni 1 nikapata faida kama 300,000 na kitu.
ulimfuata Simba ukapata hasara, ukamfuata Yanga ukapata faida.
Nikapata faida. Ndio.
Kwa hiyo kwa tathmini hiyo unatakiwa wewe sasa hivi uwe Yanga moja kwa moja au wewe unasema mimi shabiki wa Simba ilitokea kama mistake?
Hapana, hiyo ilitokea kama mistake. Alafu katika biashara siku zote pia waga hatuogopi hasara. Kwa hata katika kubeti kwangu huku nachukulia ni moja kama ya biashara kwa sababu napata faida na inapotokea pia kwamba nimepata hasara tunamshukuru Mungu. Lakini mimi Simba damu damu.
Wewe ni Simba damdamu.
Ndio.
Sasa shabaha yenu sasa hivi ni kitu gani? Kana kwamba tumeona siku 5 hizi zilizopita mlikandwa goli 5 na ikasababisha sintofahamu ya timu nzima kutafutana. Sasa hivi unaona wewe timu sasa hivi iko chini ya Matola. Shabaha yenu ni nini?
Kikubwa wanasimba tuwe watulivu kwa kupitia hili tatizo lililojitokeza hivi karibuni. Kumekuwa na uvumi wa maneno mengi, mara si labda kuna masuala ya rushwa na nini. Lakini ukitaka uingie katika, yani ukitaka ukifahamu vizuri sheria kidogo inakataa, kwa sababu unaposema kwamba wachezaji pengine labda walichukua rushwa ni lazima uwe na ushahidi. Lakini yote ya yote, mpira ni mchezo wa makosa, ni mchezo wa wazi, tulifungwa, tukubaliana na hali. Japokuwa kocha wetu amemfukuza kwamba kwa namna moja ama nyingine amechangia kupoteza hiyo mchezo, lakini kupoteza mchezo mmoja ilikuwa sio sababu. Tuwe wavumilivu katika kipindi hiki, tutashinda tu. Hakuna timu ambayo haijawahi kufungwa. Juzi imeshuhudia mechi ya Borussia Dortmund dhidi ya Newcastle. Newcastle amepigwa 2-0. Jana Real Madrid ameshinda. Jana Man U amepigwa 4-3. Kwa masuala ya kufunga timu kubwa ipo tu. Kwa tuwe wavumilivu, na leo hapa blaza naenda kushinda 3-0.
Namungo.
3-0 blaza, natoka na ushindi kurudi zangu Magu.
Hauoni kama kuingia na matokeo mfukoni ndio huwa kinawaponza?
Hapana, mimi aminia baada ya mchezo nitakufuata.
Baada ya mchezo.
Baada ya mchezo nitakufuata.
Baada ya mchezo utanifuata sawa. Lakini kinachokupa nguvu kitu gani kinakupa nguvu zaidi kutokana na hili swala lililoingia? Tumeona kama limewatoa mchezoni zaidi wana Simba Sport Club, na tunaposikia kuna fununu baadhi ya wachezaji wamesimamishwa. Hauoni kwamba hao wengine wanaoingia wanaingia vichwa chini, kwa maana tuingie tukamilishe tu, lakini hatuna ile mood ya mchezo?
Wachezaji wetu kwa siku ya leo wataingia na morali hali ya juu kutaka kurejesha ile furaha ambayo ilikuwa imetupotea kwa takriban siku 4. Kwa yani usiwe na shaka wala wasiwasi. Game ya leo tunaenda kushinda blaza.
Game ya leo mnaenda kushinda.
Tunaenda kushinda.
Na una uhakika kwamba msimu huu una asilimia ngapi ya kuchukua ndoo?
Mpaka sasa hivi ndio tumeshachukua, ijapokuwa ligi bado, lakini tushachukua. Kutokana na nini? Kutokana na kwamba tuna kikosi bora, tuna technical bench lililosimama vizuri. Kwa pasina shaka kabisa ubingwa ni wa kwetu. Ijapokuwa bado tuko raundi ya 6 ya 7, lakini ubingwa ni wa kwetu.
Kwa upande wako wewe ulikuwa una matumaini ya Matola au ulikuwa una ni surprised? Wewe akili yako ilikuwa kwa Mgunda, kwa sababu baadhi ya mashabiki wale Mgunda Mgunda Mgunda, mwisho wa siku ikatokea Matola.
Kwanza nitazungumzia kiufundi zaidi. Unapomfukuza kocha, fukuza na kaimu wake. Nilitegemea kwamba hapa angekuja leo kusimama Juma Mgunda pamoja na Matola. Lakini kwa vile yule coach assistant aliendelea kubaki, atasimama na Matola, pasina shaka tunaenda kushinda.
Naenda kushinda.
Tunaenda kushinda.
Naenda kushinda kwa sababu Matola ni mtoto wa Msimbazi, anajua zaidi Msimbazi au hana ujuzi ule wa kikocha kocha?
Kwanza ni mzalendo, sio ujuzi tu wa ukocha, ni mzalendo na ni mpambanaji na ni player.
Kwa hiyo tunaenda kushinda bila shaka kabisa.
Ukizungumzia neno uzalendo, mara kwanza Simba hawakuliona hilo kwamba wanahitaji kocha mzalendo ili wapate matokeo zaidi.
Tunapaswa kuamini hata makocha wazawa wana nafasi kubwa. Pindi hajaja huyu Samba Roketo, tulikuwa na Juma Mgunda, timu ilikuwa inacheza, ilikuwa ina possess mpira vizuri, mpira ilikuwa linatembea.
Mpira litembee.
Amekuja huyu, mambo yameanza kwenda zigzag. Ushindi wetu umekuwa ni 1-0, 2-1 na hatujai, yani clean sheet zimekuwa ni chache. Ni kwamba tulikuwa na poor performance. Lakini kwa kipindi hichi hapa tuwe na matumaini makubwa juu chini ya huyu kocha Selemani Matola kwamba tunaenda kupata matokeo na timu itarudi katika mfumo tulivyokuwa awali.
Unategemea langoni kukaa nani pale? Kwa sababu tumeona lawama zimekuwa nyingi sana kwa kipa Aishi Manula baada ya kuruhusu magoli matano na kusema kwamba baadhi ya mashabiki kumlaumu kocha kwa kumpanga yule kutokana na hajacheza mechi nyingi. Wewe unategemea leo langoni kukaa nani?
Leo langoni anasimama yule yule Manula, Aishi Manula, bila wasiwasi kabisa, anaenda kusimama yule yule.
Na mna imani kubwa sana na Aishi Manula.
Na goli la kwanza nikwambie Baleke.
Baleke.
Ndio.
Kabisa.
Dakika ya 6 tu.
Dakika ya 6.
Nitakutafuta blaza, utaniona mimi mchawi.
Hali ya hewa hii ambayo unaiona wewe sasa hivi saa 9 hii. Mathalan saa 9 ya hali ya hewa hii unaionaje? Umezoea kuona hivi wana Msimbazi kutafutana namna hii mashabiki? Hakuna.
Kwa kweli ule mwitikio wa mashabiki leo uko mdogo, yani uko hali ya chini sana. Na kwa miongoni mwa mashabiki walioweza kufika hapa kutokea mikoa ya mbali, pengine mimi naweza nikawa mmoja wapo.
Ndio, namba 1.
Kwa Mwanza sidhani kama kutakuwa kuna mtu. Kama atatokea ni sawa, lakini sidhani. Watu wameanguka, watu wamefedheheka sana. Lakini olo ni olo, ni lazima tuwe commitment na tuwe na ule utulivu. Hii ni timu yetu, kufungwa kupo. Tusianze kuleta maneno ya kuweza kuleta mtafaruko katika timu yetu. Kikubwa tunapaswa tuwe na unity basi.
Mwanza nauli shilingi ngapi? Gona lita.
60,000 kwenda na kurudi 120,000.
Jezi ya Simba shilingi ngapi?
Jezi ya Simba ni 45,000.
Kwa nini unakosa uzalendo wa kuvaa jezi siku ya leo ambayo timu yako inacheza na umetoka sehemu ambayo gharama yake ni zaidi ya jezi?
Blaza, nilienda jeshini kwanza kidogo.
Bwana, shukrani sana. Nilikuwa naongea na shabiki wa Simba Sport Club ambaye ametokea Mwanza kuja kuishabikia timu yake Simba Sport Club, hata kama imefanya tofauti, imefanya vibaya wiki hii, lakini bado ana imani nayo.
Haina noma.
Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutoka Mashwishwi TV, nikiwa na ndugu yangu kabisa anaitwa Chris Pacha, tukiwa tunatokea hapa tunakupa updates zote maeneo ya Lupaso, maeneo ya uwanja wa Uhuru.